Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo safi wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Heroes ama uwanja wa Mashujaa uliopo katika nchi ya Zambia. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Mchezo huo ulikuwa ni wa kasi sana. Katika kipindi cha kwanza tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Red Arrows iliweza kutafuta nafasi, lakini mwisho wa siku wakaweza kupata goli katika dakika ya 45 kupitia kwa Ricky Banda mara baada ya uzembe wa mabeki wakati wa klabu ya soka ya Simba na kuiandikia klabu ya soka ya Red Arrows bao la kwanza. Bwana, kabla tujaendelea mbali, fahamu kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Kama umekubaliana na Simba kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Fahamu mchezo huu basi, mara baada ya Red Arrows kupata bao katika dakika 45, ifahamike katika dakika ya 47 ya kipindi cha pili kupitia kwa Sada Mfiri aliweza kuipatia klabu ya soka ya Red Arrows ya Zambia bao la pili, na mchezo ukawa ni mgumu sana kwa kikosi cha Simba kwa sababu klabu ya soka ya Red Arrows waliweza kuja kwa mbinu ya kushambulia na kupiga kosi nyingi kwa kikosi cha Simba kwa sababu walishaujua udhaifu wa Simba ni kwenye mipira ya kuruka. Lakini ifahamike mara baada ya Simba kushambuliwa sana, kocha Pablo Franco Martin katika dakika 54 aliweza kumtoa Bernard Morrison ambaye siku ya leo aliweza kufichwa sana, nafasi yake akaingia Shomari Salum Kapombe. Na mara baada ya kuingia mchezaji Shomari Salum Kapombe katika dakika ya 67, mara baada ya jitihada nzuri sana kufanywa na Hassan Dilunga, akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza. Na ifahamike katika dakika 73 kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba aliweza kumtoa Larry Kamucha Bwalya na nafasi yake akamuingiza Joash Onyango, ambapo Simba siku ya leo kwa mara ya kwanza wameweza kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi, ambapo kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, basi golini alisimama Aishi Manula, namba 2 siku ya leo alisimama mchezaji Israeli Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 siku ya leo akiweza kucheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Henoki, na namba 5 akacheza Pascal Wawa, na kwa upande mwingine namba 6 ni Mkude, 7 ni Hassan Dilunga, 8 ni Sadio Kanouté, 9 ni Meddie Kagere, 10 ni Bwalya, 11 ni Bernard Morrison, ambapo tuliweza kushuhudia kocha aliweza kufanya mabadiliko kama tulivyokuambia, aliweza kumuingiza Kapombe na kumtoa Bernard Morrison na kumtoa Larry Bwalya, nafasi yake akaingia mchezaji anayofahamika kwa jina la Joash Onyango. Na katika kipindi cha pili aliweza kumtoa mchezaji katika dakika 81 aliweza kumtoa Meddie Kagere, nafasi yake akaingia Hassan Dilunga, na mchezaji anayofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin aliweza kuingia kuchukua nafasi ya